Lakini pia nipende kuwakaribisha ndugu zetu wa Ukonga Joga kutoka Ukonga ambao pia nao wameacha majukumu yao leo, wameacha ratiba zao, wamekuja kuungana na sisi ndugu zao wa Haipotei Jogging. Karibuni sana. Awali ya yote tunasema karibuni sana kwa awamu hii ya kwanza. Nafikiri kikubwa leo tumekutana katika kuhamasishana na tunasema tunazindua rasmi sasa ule mfuko wetu wa bima ya afya kutoka manispaa, mfuko ambao unatambulika kabisa na serikali, na serikali inatushawishi na inatusii, inatuhamasisha kwa wingi wananchi wake wote tuweze kuwa na bima ya afya katika kupunguza zile gharama za matibabu ambayo wananchi wake tunakuwa tunayapata. Na sisi kama vijana, kama Haipotei Jogging, tunasema kwamba kwa pamoja tunashirikiana na tunakwenda kuusapoti mfuko huu na kuhakikisha kuanzia sasa tunaifanya sheria kwamba kila mwanachama wa klabu ya Haipotei kuweza kuwa na bima ya afya. Kikubwa tunachokihitaji kwamba tunapunguza zile gharama za kuchangiana ambapo tunakuwa tunaumwa, kwa sababu moja ya sifa yetu ni kusaidiana katika shida na raha, na ndo umuhimu wa umoja wetu. Kwa hiyo leo, kuanzia leo tunahitaji kila mwanachama aweze kujiunga na mfuko huu wa bima ili kupunguza zile gharama ambazo mtu akiumwa tunaenda kuchangiana.
Agnes, umuhimu wa bima kwamba kila Mtanzania anatakiwa awe na bima kwa sababu wanadamu wote hatuko sawa na hatufanani. Kuna siku unaweza ukawa unaumwa lakini hauna pesa ndani, lakini utakapokuwa na bima, bima inaweza kukusaidia ukapata huduma. The way unaweza ukahitaji kufanyiwa operation, operation yako labda inahitaji 800,000, 900,000, lakini ukiwa na bima, bima inakusaidia kupata huduma nzuri, na kwa muda wowote ambao unajisikia kuumwa utaenda hospitali ukiwa na bima yako. Lakini kama huna bima, unaweza ukawa unaumwa lakini pesa huna mfukoni, huwezi kufanya chochote.
Tuliongelea katibu, swala la afya ni muhimu sana kwa mwanadamu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wakati umekuwa mgumu kwenye majoga tunachangishana, lakini ukiangalia mzigo wenyewe unakuwa mdogo, haukidhi haja. Lakini tukipata hii bima ya afya utakidhi mambo mengi, na maana tutakuwa tunasaidia mambo mengine.
Kuhusu bima, hii jambo hili la bima ni jambo muhimu sana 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 sana. Unajua, ukitaka kujua kama umuhimu, hapa hamna mtu asiyeugua au kuuguliwa. Unaangalia kosti zile za matibabu unavyokuwa unaumwa au unauguliwa. Lakini hii ya mtu mmoja shilingi 40,000, yani ukiigawa kwa mwezi 40,000 kwa mwaka, ukigawa kwa mwezi unapata kama shilingi 3,333 kila mwezi. Lakini ukigawa kwa siku, kila siku shilingi 111, hata 200 haifiki. Ina maana ni huduma muhimu sana hawa viongozi wetu wa juu wametuletea. Kwa hiyo hii tusiidharau. Na mimi nasema siku zote, mtu akifanya jambo zuri si vibaya kwenda kumuiga. Mimi ni mwanachama wa Mtoni Jogging na ni mwanachama wa Mtoni Aerobics, sio kiongozi. Mwanachama wa Mtoni Jogging na mwanachama wa Mtoni Aerobics. Nasema hii ya kwenu, japokuwa tumekuja hapa kwa upande wa serikali, lakini ninaichukua ninaipeleka pale, na maana ninaiga kwenu nyewe, haipotei. Kwa hiyo nawaombeni sana sana, hili jambo lipokeeni vizuri na msilifanyie uvivu, na vile vile hebu lipokeeni vizuri, mkawaelimisha watu wengine ambao sio hata wana michezo.
Mimi kwanza kipekee niwapongeze sana Haipotei Jogging. Nawapongeza tu kwa sababu moja, kila mwaka wamekuwa wakidesign mambo tofauti tofauti. Mazoezi ni pamoja na uchumi, si ndio? Mazoezi ni pamoja na afya. Tunaposema uwe na bima ya afya, maana yake hujui kesho yako itakuwaje. Leo ni mzima, unawezekana una 200,000, una 100,000 mfukoni, una afya iko salama kabisa. Kesho huna hata shilingi moja nyekundu, afu unapata ugonjwa, si ndio jamani? Sasa matokeo yake inakuwa ni shida. Aidha mpaka uanze kuambiwa washikaji nichangieni nifanye nini, lakini ukiwa na bima yako ya afya, maana yake wewe unaondoka na kadi yako, unaenda hospitali, unapata matibabu bila bughudha ya aina yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali ilipoamua kuleta mfumo wa bima ya afya, maana yake walikuwa wanatoa kitu kinaitwa discrimination, yani ubaguzi.
Kwa sababu huko nyuma bima za afya walikuwa ni watumishi tu, yaani watumishi ndio walikuwa wanapewa bima za afya peke yao, mtoto wa mtumishi, mke wa mtumishi pamoja na familia yake, watu sita, si ndio jamani? Lakini nini hao watu wengine tusiwasaidie? Ndio zikaja hizi bima za vikundi, bima za mtu mmoja mmoja. Kwa bima hii shilingi 40,000 kwa mwaka inawezekana ukaiona nyingi kwa pamoja sasa hivi, lakini kwa mwaka mzima shilingi 40,000, hebu jiulize. Alafu leo kaumwa kitu ambacho unatakiwa labda ufanyie operation. Operation moja utaambiwa 800,000, 900,000. Kumbe bima yako hiyo shilingi 40,000 ilikuwa inaweza kukusaidia wewe kutibiwa. Lakini sio wewe tu, una mama, una baba, una mtoto, unamsaidiaje? Kwa hiyo kwa 150,000 manake wanatibiwa watu sita, familia ya watu sita, mke, mume na watoto wanne. Hebu kwa hiyo fursa hii hebu tuitumie. Sawa, kwa hiyo jichangishe kidogo kidogo tuwe na bima ya afya.